Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma baad. Baada mtazamaji, walimu wangu, wanafunzi wale ambao mnaanza kazi ya tiba, nikasema leo niendeleze yale masomo yetu juu ya ufafanuzi wa baadhi ya sura katika tiba, lakini tarasimati mbalimbali. Nikapendelea nizungumze kidogo kupitia hii sura, Suratul Fatiha. Alhamdulillah, Suratul Fatiha Allah tabaraka wa taala ameijalia kuwa ni nguzo katika nguzo za swala tano ama swala yoyote, lakini ni miongoni mwa zile sura ambazo jina la sura halipo ndani ya sura, lakini ni miongoni mwa zile sura baadhi ya herufi katika zile herufi za abjadia 28 haipo, hazipo baadhi ya herufi. Lakini sura hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameigawanya. Mwanzo inaanza kwa kumsifu, baada ya ile bismillahir rahmanir rahim utakuta alhamdulillah rabbil alamin, kikusudiwa sifa zote miliki yake Allah tabaraka wa taala. Lakini ndani katika hii aya peke yake kuna hili neno alhamdulillah. Hizi ni sifa za Allah peke yake yatosha, lakini mbele baada ya alhamdu hii himidi ikaja neno Allah kutaja jina lake kubwa, kisha akataja Rabbi. Neno Rabbi ni jina lake, ni Rabbil Alamin, yeye bora mlezi wa ulimwengu. Ukiangalia kama ni msomaji mzuri katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utaona Allah mitume mingi wakiwa wanamuita walikuwa wanamtumia neno Rabbi. Kwa mfano Nabii Ibrahim alivyokuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi habli minas salihin, nipe Mwenyezi Mungu mtoto atakayekuwa mwema. Lakini la Nabii Zakaria na hivyo hivyo alitumia neno Rabbi. Ukienda Nabii Musa alitumia neno Rabbi, na hata sisi umma huu tumeambiwa tuseme Rabbil Alamin, yeye ni mlezi wa ulimwengu. Kuna siri kubwa sana katika hili neno Rabbi. Ningependa tu nidokeze japo kwa uchache. Ukiwa una mitihani, fanya istighfari, tumia neno ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi kwa uchache mara 120, lakini ukiweza fanya zaidi, 1000, 2000, 3000. Fanya hiyo Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, kisha mwambie ya Rabbi, mimi shida yangu kadha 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 kadha, utaona miujiza yake. Lakini ukija katika hii Suratul Fatiha ni sura ambayo ikhwadha alhawaji, man uridu li zihadatu rizqi falyaqra hadha sura 33 marra fi ayi waqti shit. Anahitaji kuongezewa na Allah tabaraka wa taala riziki yake, basi asome Suratul Fatiha mara 33. Fanya mradi huo, Allah atakuzidishia katika riziki yako. Kama wewe kipato chako labda unahangaika unakuta 2000, unahangaika 5000, unahangaika hujazidi. Unajua kuna mtu kipato chake kina rotate chini ya 100,000 tu, mwingine kina rotate chini ya 1,000,000. Akihangaika unakuta akapata hela nyingi sana kwa pamoja, labda 500,000, 600,000, basi Allah atakuzidishia bisiri hadhi sura. Lakini mwenye kuwa na haja nzito mbele Allah tabaraka wa taala, hii naomba tuifanyie kazi sana. Mwenye kuwa na haja nzito mbele Allah tabaraka wa taala asome sura al-Fatiha mara 70 kikao kimoja, ikipendeza au ikimwezesha asome usiku mara 70. Wanawachuoni wengi sana Wameitumia njia kwa ajili ya kutimiza majambo wanayokusudia. Jambo lolote unalokusudia, kuwepesi wa riziki, unahitaji biashara zako, labda una maradhi, labda mambo yako fulani unakuta yamefungika, au ni hasadi zimekukwama nyingi, au hali fulani yoyote unayopitia, labda inawezekana ni mikosi, unawezekana makesi, kithirisha kukaa chini na ukasome Suratul Fatiha mara 70 kwa kikao kimoja biiznillah, min ayi wakati au wakati wowote unaokusudia kusoma hii sura, utaona miujiza zake. Lakini kuna idadi ya mara 40, watu wengi hatuifahamu idadi ya mara 40. Sura nyingi sana, mara 40 ukisoma inakuwa na ijaba ya haraka sana. Sasa kwa mfano Suratul Nashraha, Suratul Kauthari, Surati Nasri ile iza jaa, surati nani nyingine kwa haraka haraka hapa, surati Zilzalati na sura nyingine. Lakini surati Fatiha naonaga miujiza yake, maajabu yake yalikuwa ni makali sana au ni haraka sana. Mtu mwenye kuwa na mtihani wowote mzito, hali mbaya ya kimaisha, jambo limekuzidi, asome Suratul Fatiha mara 40 baada ya salatul maghrib. Lakini kwa sharti hili, anza kuswali salati isha, anza kuswali salati maghrib. Baada ya kuswali swala magharibi, wanawachuoni wanasema uswali tena rakaa mbili zile za baadia. Baada ya kuswali zile rakaa mbili za baadia, fanya istighfari 40. Fanya istighfari mara 40. Ukishamaliza istighfari zako 40, soma Suratul Fatiha mara 40. Baada ya kusoma Suratul Fatiha 40, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Baada hapo anza na maneno haya: ya Rabbi, naomba unipe kwa yale yaliyokuwa katika dhamira yako, na uniondoshee mitihani mbalimbali ninayoijua na nisiyoijua, na unistiri na aibu. Kisha mwambie Allah zile shida zako. Ukiwa na nafasi, dumu nayo kwa muda wa siku 3, dumu nayo kwa muda wa siku 7, kwa ombi lolote unalokusudia mbele Allah tabaraka wa taala, bisiri hadhi sura utaliona biiznillah, utaliona. Lakini Suratul Fatiha ni zile sura ambazo ni mubitirati sihiri, kwa wale ambao wenye kuwa wanahisi wana mitihani ya uchawi katika mwili wao, basi ushauriwa wachukue maji ya mvua au maji ya kutega au maji ya kisima kisicho na jua au maji hata bahari, na asomee sura hii mara 100 kwenye kikao kimoja. Kisha hanuizi kwa idadi anayokusudia yeye, maji yale yaogee na mengine hatumie kwa ajili ya kunywa. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 ama siku 7, insha Allah biiznillah tabaraka wa taala. Kwa wale ambao watakusudia kuongeza elimu katika khawasi za Qur'ani, vitabu vipo vingi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.